Hapa Ikungi sisi tunategemea magari, na sio sisi tu, hata familia zetu. Sisi hatukatazi mapato, kwanza tunapenda maendeleo. Tangazo waliolitoa TARURA walikuwa wako vizuri, hawajakosea, maana wanahitaji mapato. Walipotangaza siku ile, mimi nilifikiri wangetutangazia sisi wananchi, maana haya magari yanayopaki hapa ni sababu yetu, hayapaki hata kule mnadani, hamna watu, hamna vibanda vya chakula, hayapaki sijui wapi, yanakuja kupaki hapa sababu kuna chakula, na wao ndio waliolenga sehemu ya kupata mapato, sababu haya magari haya yanasimama yanatuachia riziki sisi. Kama magari haya yataendelea kusimama hapa, sijui tutafanya kazi gani.
Kuna siku kama 4-5 hivi na watu wanachukua ushuru kwenye parking ya magari muda wowote, na ushuru wenyewe ni shilingi 2000. Sawa, tulisikia matangazo, lakini si matangazo yetu, labda tulidhani labda watakuja kuchukua ushuru usiku kama kawaida. Sasa jinsi wanavyochukua magari nani asubuhi, shida ya watu wa magari wanaambizana. Ikungi bwana, sasa hivi kumeharibika. Ukisimamisha tu gari unafaulisha, unanunua maji 1000, unaambiwa tu shilingi 2000. Kwa hali hii kwa kweli hatukuona ni vyema, tukaona tuitane, niite wafanyabiashara wenzangu niwaambie, ndio tukapigia simu jana, tukaona tusaidie hili swala.
Kwamba baada ya kuwa mmeendelea kuhangaika, maana juzi ndio athari imeanza kusikika hapa kwamba kuna shida ya parking, kwamba umeanza kutozwa shilingi 2000 kwa mchana. Kwa hiyo nikapata na taarifa kwamba kuna watu walivyokuwa wanashuka tu hajaanza kula anafuatwa, anaambiwa bwana 2000 ya kupaki. 2000 ya kupaki vipi? Sasa watu wengine wakawa wanapiga hesabu, mimi naenda kula chakula cha 2000 alafu napaki kwa 2000, na maana hii chakula nimekula 4000. Ah, basi bwana nimenawa mikono nimekuwa msafi, wacha niendelee na safari. Kwa hiyo chakula kimeachwa, 2000 haijapatikana iliyotakiwa kuparking, kwa hiyo na maana tumeruka patupu. Kwa hiyo ikaonekana approach yetu ya mwanzo, viongozi wa TARURA mko hapa. Approach ya mwanzo ikaonekana kwamba tunakwamisha hata hiyo ushuru tulio unautaka. Lakini naomba nieleze ambalo nataka niliseme kwamba Mheshimiwa Rais dhamira yake ni kuhakikisha anawekea mazingira mazuri wananchi wa kawaida. Dhamira yake Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa hiyo sisi ambaye tunatekeleza baadhi ya mambo ya utekelezaji wa shughuli za serikali lazima tuendane na mawazo ya Mheshimiwa Rais. Ili lazima niseme waziwazi kabisa. Sasa sina tatizo na sheria, na bahati nzuri umeuliza pale mjumbe mmoja kwamba inakuwaje TARURA, TANROADS, wataeleza kidogo baadaye, lakini kwa uelewa ambao ninao, hizi barabara kweli ni za hizi trunk road ni za TARURA, I mean za TANROADS. Lakini huu mfuko wa barabara uko ofisi ya Rais TAMISEMI, ambayo waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI ndio anasimamia hii TARURA. Kwa hiyo ina maana zile fedha zinaingia kuenda kusaidia kuboresha miundombinu ambayo iko ya barabara. Kwa hiyo nidhani hili jambo ambalo ndio la muhimu sana nilieleze hapa. Sasa sina tatizo na sheria, na tatizo na kanuni za kutekeleza sheria. Sababu ukisoma ile sheria haisemi mahali itakuwa 2000, haisemi mahali itakuwa 3000, haisemi mahali. Kwa hiyo kanuni za utekelezaji wa sheria ndio tutakuwa tuziweke vizuri kulingana na mazingira. Leo hii uchumi ulioko hapa hauwezi kufanana na wa Dodoma, hauwezi kufanana na wa Mwanza, ni vitu vilito tofauti. Lakini ambacho nataka nikiseme hapa na ambacho lazima tuelewane kwamba issue hapa ni parking ipi ambayo tunazungumza. Mchana ukiangalia kwa ukweli ulivyo, hata ukaamua kwamba unatoza mchana, watu hao wachache sana utawapata. Hilo la kwanza. Sasa mimi niko kwenye kushauriana na bahati nzuri nimeendelea kufuatilia. Wazo zuri ni swala la kupaki usiku. Kwa mchana kuna athari kubwa itapatikana. Kwa usiku ni sawa. Sasa habari gani ni hiyo? Lazima TARURA wajue. Kwanza utaratibu wa kawaida mijini huwa tunafanya hivi kwamba kama unapaki kabla ya masaa 6 kuisha, chini ya masaa 6 unatozwa shilingi 300. Chini ya masaa 6. Zaidi ya masaa 6 kwa sababu umekaba lile eneo ndio unatozwa 500. Kwa maana yake unakuwa umeshika eneo kwa muda mrefu. Leo hii kama ukisema siku nzima ndio unaweza kusema labda 1000. Umeelewa? Yaani hiyo sasa ni mjini, kwa sababu mjini watu wengi wanaingia kuchukua huduma. Eneo hili ni tofauti na mjini. Sasa mimi niombe sana kama mwakilishi wa wananchi, na kwa sababu namjua rais wetu anavyotaka, naomba niseme mimi pamoja na wananchi tunashauri, hakikisheni kwamba kwa mchana kwa kipindi hichi Kusiwe na utozo wote wa mtu kupaki hapa. Tuendelee na utaratibu wa kawaida wa usiku, watu waendelee kupaki usiku na watozwe usiku. Lakini ile ya usiku lazima mje muambie sasa, bwana, tumekuja watu wapya, tunaomba tusimamieni kwa pamoja, si ndio jamani? Ndio. Maana ukifika nyumbani kwa mtu lazima ugonge hodi. Sasa unaingia tu hata msalani lazima uulize kama kuna mtu. Umeshindwa kugonga hodi tunakohoa na kukohoa. Jamani. Ikungi oye! Magufuli oye! Asanteni sana. Basi baada ya maneno haya naomba sasa nimsikilize meneja wa TANROADS, amini wa TARURA mkoa, yeye aeleze kwamba wao wameingiaje kama TARURA kama ulivyouliza swali, lakini haya ambayo ni mimi maoni yangu naye pia wanatekeleza vipi, ili mwisho wa siku wote tutoke na uelewa moja.
Na kama TARURA tuliwahi kukaa na kama TARURA wahandisi wote kuanzia Manyoni mpaka Iramba, tukalidiscuss ile swala la issue ya parking. Na mwanzoni tulichokubaliana kwamba ilikuwa ni magari ambayo yanapaki wakati wa usiku, kwa sababu ni swala tulikutana nalo pia Iramba pale Misigiri, sehemu moja kwa shangazi pale, kuna kina mama ntilie wengi pale wanapika pale na watu wa magari wengi pale muda mchana wanapaki pale. Kwa hiyo lengo letu sisi ilikuwa ni kukusanya ile tozo wakati wa usiku kwa magari yanayopaki wakati wa usiku, na tushamweleza mzabuni hapa tayari kashaelewa, na maelezo ya mheshimiwa mbunge tumechukua. Kwa hiyo mzabuni tulimshirikisha jambo hilo na naamini pia atalifanyia kazi. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba buguza buguza za mchana hazitakuwepo, wakina mama watafanya kazi vizuri. Sisi wenyewe tumelelewa na kazi kama hizi na mama zetu walikuwa wanazifanya. Kwa hiyo tuhakikishie kabisa kwamba swala la mchana litakuwa tu ni shwari kabisa. Asante sana.